Majina yangu ninaitwa Titus Kiame. Kuelekea mechi ya kesho ya tarehe 25, uhalisia ni kwamba mpambano wa kesho hatuna mashaka kabisa, kwa sababu kama hali halisi inavyojionyesha ni kwamba kwanza kabisa, yani nalotaka kuwaambia wapenzi wa Simba popote pale walipo, popote walipo wapenzi wa Simba, wana michezo kwa ujumla, kesho Simba anashinda. Simba kesho anashinda bila mashaka yoyote. Kama unavyoniona mimi hapa jinsi nilivyo, nimetoka pande za Nyakanazi kikazi katika majukumu mbalimbali katika ujenzi wa taifa letu. Sasa nimefika kule Nyakanazi na ndio ninaingia hivi sasa hivi. Ukiniangalia mwandishi wa habari unaweza kuona nilivyojaa vumbi namna hii, cheki mwenyewe. Lakini hii yote ni kwa sababu ya kuelekea mpambano huu. Sasa nimeona na mimi ni vizuri nisogee mahali hapa kuhakikisha ya kwamba ninashuhudia kichapo kikali. Yanga anakufa.
Kwani kesho mnampigaje?
Yanga kesho tunampiga, sitaki kutaja idadi ya magoli, lakini ukweli anakufa. Siwezi kuwapangia wachezaji kwa sababu ndani ya mioyo ya wachezaji ninajua jinsi gani wana uchungu, jinsi walivyodhalilishwa kwa lile goli ambalo lilitokea kivabevabe. Mpira ulienda ukamgonga Shomari kwa Kapombe, ukampoteza golikipa wetu, ukaingia kambini, basi jamaa wakapaki container. Lakini sasa safari hii kwa sababu kombe liko uwanjani pale, wanaijua shughuli yale yale ya mwaka jana, yale yale ya mwaka jana yaliyowakuta mwaka jana, wakati tunaenda tumeshachukua, tumekuwa na uhakika wa kuchukua ligi kuu, yakawakuta tena katika FA wakachapa, wakachukua kichapo cha goli 4. Sasa safari hii tena design ile ile kwenye ligi walitufunga goli moja, akaona wamefanikiwa. Sasa wanapokuja kwenye fainali na sisi tunalihitaji hili kombe, kichapo kinawahusu bila mashaka. Tunavyozungumzia soka au mpira wa michezo, lazima mashabiki au wanachama au wapenzi au mkereketwa wa klabu fulani, klabu husika. Umeuliza swali zuri sana kwamba kuelekea mechi ya kesho, lakini sio tu mechi ya kesho, kwamba kwa nini wachezaji wa Yanga wamekuwa wakiwa na morali hususan wanapopambana na Simba. Jibu ni jepesi, Yanga hawana kombe. Kwa hiyo kombe lao kubwa sana ukiondoa lile la Mapinduzi ni kumfunga Simba. Na ukichanganya ya kwamba safari hii kweli, kwa mfano mechi ya kesho nataka kuitolea macho, kwa sababu wakifungwa kesho ni kwamba wameenda kwa mgongo wa Simba, na hilo ndio lililopo. Watake wasitake, kesho wacheze kwa jihadi, wacheze kwa muhanga, wanakufa. Yani wanakufa, hakuna jihadi, hakuna muhanga, kesho wanakufa.
Wanajivunia Mzee Mpili.
Wawe wanajivunia mzee Mpili, wanajivunia mzee Mtatu, wanajivunia mzee nne, wanajivunia mzee 30, wanakufa.